Mambo vipi? Sugar Blessed Tila aka Mbarikiwa. Leo nimekutana na WHOZU. Mambo vipi bro?
Mimi nimekuja Crown leo. Ndio tumekutania hapo. Mbona unataka kuongea uongo?
Si ndo tumekutania hapa hapa jamani?
Na mpoa mzima.
Mzima uko poa?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
You look nice.
Thank you so much. Hata wewe pia.
Thank you very much. Sasa WHOZU, watu wengi tulikufahamu kwenye comedy. Yeah. Na juzi nimekutana na post ya mtu alikuwa ameweka kwamba mimi na misi sana WHOZU ambaye alikuwa anachekesha watu. Of course mimi naweza nikakuita kama pioneer ambaye alikuwa anachanganya comedy na muziki na vyote vikaenda na watu wakapenda. Je, hujawahi kuwaza kurudi kwenye comedy mazima ukawa unapiga zile stand up comedy au ndo muziki umekupenda zaidi?
Sijawahi kufanya hata stand up comedy, sijawahi kufanya.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye tu nipo charming na watu, ni mtu ambaye napenda kucheka, napenda kufurahi. Kwa hiyo comedy ni ipo kwenye maisha yangu, yani ni ipo tu, yani tunaona hata hapa wenyewe nimekuchekesha, ulivyoanza tu nimekuchekesha na bado unaendelea kucheka. Kwa hiyo yani inategemea ni kwa mazingira yapi. Haiwezekani sasa kwenye mazingira serious na kazi afu unaleta tena comedy, kuonekana upo serious.
Okay.
Kwa hiyo ipo tu kwenye maisha yangu ya kila siku. Wala watu wasione kama eti nimeacha, sijui nifanya no. Mimi nipo nimezaliwa hivyo, kwa hiyo siwezi kuikataa.
Okay.
Lakini kazi yangu ni muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa, unafanya vizuri sana kwenye mziki, lakini kitu ambacho kimenifurahisha sana ni ile video yako juzi ulikuwa wewe Ndaro pamoja na Tunda. Mimi sitaki kuongelea nini kilitokea au iliwezekanaje kama Watanzania wengi wanavyojiuliza. Nataka kukuuliza, je, Ndaro ameweza kufanya mziki? Hamwezi mkafanya collab au tegemee collab kati yako wewe na Ndaro?
Amefanya muziki kumbe?
Eh? Yupo na G-Boy.
Ndio ninajua. Kwani ile nyimbo ameimba? Au amsupport G-Boy?
Amemsupport lakini mimi najua Ndaro pia ameingia kwenye harakati za muziki rasmi.
Kwa kweli najua mimi najua nyimbo ni ya G-Boy.
Okay.
Na sijajua kama ni Ndaro naye ameimba kwenye ile nyimbo. Lakini kama ameingia kwenye muziki ni kitu kizuri pia.
Okay.
Ajaribu kwa sababu huwezi jua, labda na talanta pia ya kuimba. Kwa hiyo simkatishi tamaa na nachomsihi tu akaze, kwa sababu huku kwenye muziki huku sio pa kitoto.
Okay.
Yani sio pa kuja pa kufanyia fanyia freestyle na nini. Kama umeamua kuja kwenye muziki, aje kwenye muziki, afanye muziki.
Okay.
Na hakuna shida yoyote ya mimi kufanya naye nyimbo, tutafanya naye nyimbo na nyimbo itapendwa na itakuwa kali tu. Lakini pia namshauri asiache comedy kwa sababu mimi ni shabiki yake kwenye comedy sana.
Okay.
Napenda comedy zake na sometimes naendaka kwenye kuangalia ma stand up comedy wakiwepo yeye na kina Leonardo na kina nani. Kwa hiyo ni shabiki yake kwenye mambo ya comedy. Kwa kama amekuja kwenye muziki, shout out kwake pia. Big up sana, akomae.
Okay. Nataka kujua wewe mahusiano yako wewe na Wema ni moja kati ya mahusiano yanapendwa sana na vijana. Hivi kuna wakati labda unajutia kuweka mahusiano public kwa sababu labda ya comments ama watu wana judge sana?
Unajua ukishakuwa mtu maarufu huwezi ukaficha kila kitu. Na ukiwa maarufu na mahusiano yenu mkiwa wote nyie ni maarufu, lazima mtakutana na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani wewe kama maarufu inabidi ukubaliane kulibeba hilo.
Okay.
Mimi inabidi sasa ukubaliane kama mimi ni mtu maarufu na mpenzi wangu naye ni mtu maarufu. Kwa hiyo kutukanwa, kusemwa, kupingwa, kuna watu, mtu anaweza kaja amekuja kwenye page tu anataka akutukane tu, yeye anafurahi kutukana. Sasa hauwezi kumzuia, hauwezi kumblock. Ukisema ublock utablock watu wangapi? Kama unapata comment za watu 2000, ina maana sasa uanze kumblock mmoja mmoja, hauwezi kumaliza. Kwa hiyo kikubwa inabidi uaccept wewe mwenyewe kama msanii kwamba ni vitu ambavyo vipo kwa watu maarufu, lazima tunapitia hivyo.
Okay.
Kisha kuwa maarufu lazima ukubali kutukanwa, ukubali kusifiwa, ukubali kubezwa, ukubali kuongelewa uongo, ukweli, kusingiziwa, vyote. Kwa hiyo mimi nimevibeba hivyo.
Okay.
Nimevibeba hivyo, ni mapungufu ya kwenye mahusiano yangu, sasa siwezi kuyakwepa. Kwa hiyo inabidi niyabebe, niyakubali, niende nayo.
Okay. Ila huwa inakutoa kwenye line.
Hainisumbui. Nishakubaliana nayo tayari. Ningekuwa sijakubaliana nayo sasa ingekuwa sasa sisomi comment, naogopa.
Okay.
Ingekuwa labda mtu au na post mimi mwenyewe kwenye Instagram yangu au kwenye page yangu yoyote, lakini nazuia comment.
Yeah.
Ingekuwa ndio hivyo, ingekuwa sasa mimi nashindana Nashindana na hivyo vitu. Lakini sasa mwisho wa siku niliona haina haja ya kushindana.
Okay.
Niliona tu nikubaliane nayo. Nimeweza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa niombe tu mashabiki jamani, msinitukane sana. Mimi natukana sana, mnaniponda. Mimi mbona ni mtu tu napenda vizuri, najua kujali. Na dada pia msimtukane sana, hapendi mambo ya kutukana. Tupendeni tu, sisi tunawapenda sana na hatupendi kutukanwa. Yaani mkija kunitukana kwenye page yangu mimi siwezi kukujibu. Wewe jisikie tu, na kama utanitukana sawa, kama utanisifia pia poa, lakini usinitukane tukane bana. Da, mnatukana sana jamani. Hatuna hata makosa lakini mnatutukana.
Sawa, mwisho kabisa WHOZU, ni maisha gani ambayo unatamani kuyaona kwa mwanao pindi atakapokuwa? Ungetamani pia naye aje kuwa mtu maarufu kama babake na mamake?
Kashakuwa maarufu yule. Ile sasa hivi ni maarufu. Unajua watu wana monongo imetokea tu, watu wanampenda. Na vile tena nilivyofanana naye kidogo, na ambaye nimefanana naye rangi kachukua kwa mama, wazazi wake wote wote ni maarufu, najua babake maarufu. Kitu ambacho na wasiwasi nacho ambacho nahisi sitopenda, nitakuwa kigumu mimi kukubaliana nacho yeye afanye, ni sanaa, yani mziki.
Okay.
Sitopenda yani kumuona naye anaingia kwenye mziki, mambo ya sanaa tena kuna mambo mengi sana. Alafu tena ni mtoto wa kike vile, anaweza akapitia changamoto nyingi, unanielewa, zile za hapa na pale zikamfanya zikamharibu kisaikolojia.
Yeah. Zikamvuruga.
Kwa hiyo I wish afanye vitu vingine tofauti na mambo ya muziki. Kwa hiyo babake nipo, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa nguvu na uhai, endelee kupambana, nitafute nipate nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na wapi nifike mbali zaidi kwa ajili pia ya mtoto wangu.
Okay.
Na muahidi kama hii interview atakuja kuiona, babake niliongea, nakupenda sana mwanangu na nipo kwa ajili yako kwa kila kitu, na sitopenda uteseke kwa namna yoyote. Usoma kwa bidii, ufaulu, ufike mbali, babako nipo kwa chochote kile, nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili ya mtoto wangu.
Okay.
Ya, lakini mambo ya sanaa, ukiweza kutokuingia huko ukaenda kusoma ukawa doctor ukawa nini sawa, lakini ukiingia pia ukitaka kuingia sitokuzuia, lakini sitopendezwa sana, itabidi nikubali tu. Itabidi nikubali tu. Sasa utafanyaje?
Yeah.
Wataona kama baba anakataa mimi sio mtu fulani na nini. Lakini sasa mwisho wa siku sipendelei sana. Kuna vitu vingi sana bana, mtoto sanaa huko noma sana.
Okay. Shukran sana for your time, my brother.
Thank you so much. Thank you.
Okay.
Bless.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.